Mheshimiwa Spika, ukaguzi ulibaini kuwa wageni 33,558 waliwasili nchini kupitia KIA. Hata hivyo, taarifa ya wageni hao ambazo ni pamoja na fomu za kuingia nchini, stakabadhi za mapokeo ya fedha na taarifa za uwekaji fedha benki hazikupatikana kwa ajili ya uhakiki. Kwa sababu hiyo, ukaguzi haukuweza kuthibitisha kiasi cha mapato ambacho serikali ilipaswa kupata kutoka kwa wageni hao. Mheshimiwa Spika, kufuatia dosari za kimfumo, ukaguzi ulibaini kuwa watumishi 32 wa idara ya uhamiaji KIA walifuta na kuziondoa kwenye kanzidata taarifa 21,208 za wageni walioingia nchini na ambao walilipa kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 427 230 255 na 600. Hata hivyo, kiasi cha fedha hakikuwasilishwa benki na hivyo kusababishia serikali kupoteza mapato ya takribani bilioni 2 milioni 427 laki 2 elfu 55 na 600. Ukaguzi maalum wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Mheshimiwa Spika, ukaguzi huu umetokana na kubainika kuwepo kwa udhaifu katika mifumo ya udhibiti wa ndani katika mapato na ubadhirifu katika ukusanyaji wa mapato wakati wa ukaguzi wa kawaida, hivyo kupelekea CAG kufanya ukaguzi maalum. Mheshimiwa Spika, ukaguzi maalum ulibaini pamoja na mambo mengine kuwa stakabadhi za makusanyo ya maduhuli kutoka zilitolewa nje ya mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali. Mheshimiwa Spika, ilibainika kuwa usajili wa wanafunzi kufanyika kabla ya uthibitisho wa malipo ya ada, yani shilingi milioni 17,742,042, na pia ubadhirifu ulitokana na matumizi ya stakabadhi zisizo halisi na za kukiri mapokezi ya ada zenye thamani ya shilingi milioni 76,106,600. Mwisho, CAG alibaini uwepo wa wanafunzi waliofanya mtihani bila ya kulipa ada ya shilingi milioni 928,268,528. Ukaguzi maalum wa mradi wa Orio. Mheshimiwa Spika, mradi huu ulikuwa na thamani ya euro milioni 23 kulingana na makubaliano ya awali, na baadaye thamani ya mkataba iliongezeka hadi kufikia euro milioni 23,819,509. Mradi huu ulikuwa umechangiwa na pande zote mbili kwa asilimia 50 kila mmoja. Mradi ulikuwa na lengo la kuboresha miundombinu ya hospitali nchini Tanzania, hasa katika kudumisha katika huduma za uchunguzi wa mionzi na picha, huduma za akina mama na kuboresha huduma za kitabibu katika hospitali zetu. Mheshimiwa Spika, CAG alibaini kuwa serikali ilichelewa kuweka mchango wake wa fedha kwenye akaunti ya Orio kiasi cha euro milioni 2,900,000, hali iliyochelewesha mradi kwa kuchelewa kwa takriban kipindi cha miezi 19 kwanza. Aidha, kulibainika dosari katika manunuzi ikiwa ni pamoja na baadhi ya manunuzi kufanyika bila ya kujumuisha katika mpango wa mwaka wa manunuzi, kinyume na kifungu cha 75 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za manunuzi ya umma za mwaka 2013. Vile vile kulikuwa na malipo yasiyokuwa na tija, yani negatory expenditure, ya kiasi cha shilingi milioni 665,138,998 yaliyotokana na ucheleweshaji wa serikali kulipa fedha kwa kugomboa mizigo toka bandarini.